Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutamsikia Robdarius Roben X Brown, mburudishaji huyo mwenye ualbino na mwanaharakati wa kupinga uonevu.
Nililelewa katika mtaa wenye watu weusi wengi na shule yenye watu weusi. Na watoto unajua, hawajui jinsi ya kukabiliana na kitu ambacho ni tofauti sana.
Na leo mashinani tutakuwa na mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu watu wenye ualbino. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 13 mwezi ni Juni mwaka 2023, siku ya kimataifa ya uelewa kuhusu ualbino, na kama ilivyoada ya kila Jumanne tunakuletea mada kwa kina, ambapo tutamsikia mwanamuziki Roben X akieleza kuhusu maisha yake ya ualbino. Mimi ni Arnold Kayanda. Kwanza ninampisha Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema limeshtushwa na shambulio dhidi ya kambi ya wakimbizi wa ndani iliyofanyika jana Jumatatu katika jimbo la Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Shambulio hilo la kikatili na baya katika kambi ya Lala limekatili maisha ya watu 45 wakiwemo watoto 23 huku likijeruhi watu wengine 7, miongoni mwao watoto watatu. Mwakilishi wa UNICEF nchini DRC Grant Leaity akizungumza mjini Kinshasa amesema kulenga raia hawa ambao tayari wako hatarini ni jambo la kusikitisha. Maumivu ambayo watoto hawa wanayaishi hayawezi kufikirika na haikubaliki kwamba familia hizi ambazo tayari zimekimbia makazi yao kwa mara nyingine tena ni walengwa moja kwa moja wa ghasia. Mbali na kusababisha vifo na majeruhi, wanamgambo waliofanya shambulio hilo pia walichoma moto zaidi ya makazi 800 na kuiba mifugo. UNICEF na washirika wake huko Ituri wanakadiria kuwa watoto 5,000 wameathiriwa na shambulio hilo, wakipoteza wazazi wao, ndugu, nyumba na mali zao, vifaa vyao vya kuchezea na vifaa vya shule. Nchini Ukraine, Umoja wa Mataifa unashirikisha serikali ya taifa hilo na shirikisho la Urusi ili kuhakikisha upatikanaji wa fursa ya kuwafikia raia wote walioathiriwa na uharibifu mkubwa wa bawa la Kakhovka. Hata hivyo, kwa mujibu wa mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Ukraine, Dennis Brown, kiuendeshaji anasema tuko tayari kwenda kwa waathirika. Hata hivyo, shirikisho la Urusi bado halijatoa dhamana za usalama tunazohitaji kuvuka mto Dnipro hadi ukingo wa kushoto, ikiwa ni pamoja na eneo la Okeshi, bila kuongeza hatari kwa watu tunaowahudumia. Amesisitiza kwamba Umoja wa Mataifa utaendelea kutoa msaada kuokoa maisha katika maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine na kufanya kila jitihada kuhakikisha tunaweza kuwafikia watu wote ambao wamekwama kutokana na mafuriko na kuhitaji kwa dharura msaada wa kuokoa maisha bila kujali walipo. Amesema kwa mara nyingine uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unakatili maisha na kuzidisha madhila kwa watu wa taifa hilo. Na mwezi mmoja baada ya kimbunga Mocha kupiga magharibi mwa Myanmar, mratibu mkazi wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Ramadhani Balakrishnan amesema leo kwamba baraza la uongozi wa jimbo la Rakhine limesitisha fursa za kufikisha misaada ya kibinadamu katika jimbo hilo na hivyo kuathiri usambazaji wa misaada ya kuokoa maisha katika jamii zilizoathirika. Amesema wiki 4 baada ya kukabiliana na maafa ya kimbunga hicho na msimu wa monsuni ukiendelea, haieleweki kwamba wahudumu wa misaada ya kibinadamu wananyimwa fursa ya kuwasaidia watu wenye uhitaji. Zaidi ya watu 110,000 wamepokea msaada wa malazi na misaada mingine katika kipindi hicho. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, na ikiwa ni siku ya kimataifa ya uelimishaji kuhusu ualbino, tutamsikia Muluka Ann, mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa kuhusu watu wenye ualbino, akizungumzia kauli mbiu ujumuishaji ni nguvu.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Na sasa tunasonga mbele. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, ni wasaa wa mada kwa kina. Na leo tunaangazia maisha ya bingwa wa haki za binadamu, mwanamuziki kijana Robdarius Brown. Huyu kuanzia umri wa mdogo kabisa, Robdarius Brown, jina la kisanii akiitwa Roben X, alivumilia uonevu kwa sababu ya ualbino wake. Muziki ni sehemu muhimu ya maisha ya Roben X na imekuwa njia yake ya kupunguza maumivu yake na kupata kujiamini. Katika mji aliozaliwa wa Memphis, Tennessee, Marekani, anaelimisha watu kuhusu ualbino na mara kwa mara anatembelea shule ili kufanya mazungumzo ya kuwatia moyo wanafunzi wachanga dhidi ya unyanyasaji. Hadithi ya maisha yake ni kujiamini, kujitathmini na kukubali utambulisho wake wa kipekee. Akiwa ni mmoja wa mabingwa wa haki za binadamu wa Umoja Mataifa, kijana huyu kupitia mazungumzo yake na ofisi ya Umoja Mataifa ya haki za binadamu, Roben X anaeleza kuhusu mapito ya maisha yake kama anavyosimulia Lea Mushi.
I've been bullied half of my life.
Nimeonewa nusu ya maisha yangu yote, ndivyo anavyoanza kueleza Robdarius Brown au Roben X kuhusu maisha yake ambayo kwa kiasi kikubwa ni sawa na hali wanayokabiliana nayo watu wengi wenye ualbino duniani kote.
It started with the name calling and the pushing and the shoving.
Anasema alianza kwa kupewa majina mabaya, kusukumwa na pia manyanyaso mengine kama kupigwa mateke.
The next thing you know, I'm getting kicked and jumped in restrooms. I've been as low as it could possibly go with bullying.
Kwa ufupi, alinyanyasika sana katika kukua kwake, kisa tu yeye ana ualbino.
I've dealt with depression. I've dealt with the suicidal tendencies and attempts. I've dealt with every bit of it.
Anasema ilifikia wakati hata kutaka kujiua na alijisikia mpweke, na kwa kweli kwa sasa jambo ambalo asingependa kumfanyia mtu mwingine ni kumfanya ajisikie mpweke.
I felt so alone. The last thing I want to do, every bit of it. And I felt so alone. The last thing I want to do is to make anyone feel alone. Is to make anyone feel alone.
Roben X anaendelea kueleza akisema,
As you can see, I'm albino.
Kama unavyoona, mimi ni albino.
I lack all pigmentation in my hair, skin, eyes.
Sina rangi zote kwenye nywele, ngozi, macho na nina aina maalum ya ualbino inayoitwa ocular albinism au ualbino wa macho.
I have a specific form of albinism called ocular albinism. So I have literally no pigmentation whatsoever.
Kwa hivyo sina rangi ya asili yoyote.
I grew up in a predominantly black neighborhood and a predominantly black school, and children, they don't know how to deal with something that's so different.
Nililelewa katika mtaa wenye watu weusi wengi na shule yenye watu weusi. Na watoto unajua, hawajui jinsi ya kukabiliana na kitu ambacho ni tofauti sana. Na mambo yalianzia hapo.
And it started there.
Ualbino ni hali ya kimaumbile inayorithiwa kutoka kwa wazazi wote wawili ambayo hutokea duniani kote bila kujali kabila au jinsia. Ukosefu wa kawaida wa rangi ya melanin kwenye nywele, ngozi na macho ya watu wenye ualbino husababisha hatari ya jua kupenya moja kwa moja kwenye ngozi zao, na hali hiyo inaweza kusababisha saratani ya ngozi na ulemavu mkubwa wa macho. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema takribani mtu mmoja kati ya watu 5,000 katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara na mtu mmoja kati ya watu 20,000 barani Ulaya na Amerika ya Kaskazini wana ualbino. Katika baadhi ya nchi, watu wenye ualbino wanakabiliwa na ubaguzi, umaskini, unyanyapaa, ukatili na hata mauaji. Ndiyo maana kijana huyu Roben X anatumia kipawa chake cha mziki kupeleka ujumbe kwa jamii.
Yes, it is a platform that I use to better contact my peers and youth.
Ndiyo, ni jukwaa linalotumia kuwasiliana vyema na rika langu la vijana.
I speak, but sometimes just simply talking doesn't do it.
Ninazungumza, lakini wakati mwingine kuzungumza tu hakufanyi kazi. Mziki husaidia kupenya.
Music helps pierce that.
Anaendelea kueleza kwamba
When you're born, when you're a baby, you know no hate.
Unapozaliwa ukiwa mtoto hujui chuki, hujui maumivu, hujui ubaguzi.
You know no pain. You know no discrimination. That is taught.
Hayo unafundishwa.
That stuff is taught to us as children.
Mambo hayo tunafundishwa sisi watoto.
The second we remove things from our youth that teach that type of hate, stop labeling things.
Tukiondoa vitu kwa vijana wetu vinavyofundisha aina hiyo ya chuki na kuacha kubagua, tukapendana tu. Na tunaweza kufundisha upendo kwa vijana wetu na kufundisha upendo kwa watu wetu na kuendelea kufundisha hilo katika jamii zetu.
It's just love. If we could just teach love to our youth and teach love to our people and keep teaching that in our communities, then yes, there will be a change eventually.
Ndipo kutakuwa na mabadiliko. Hatimaye hilo lingetufanya kupata viongozi wengi zaidi wa kuendelea kusukuma upendo huo na amani hiyo na kujali wengine.
That would get us more involved as people into the environment and get more leaders to continue to push that love and that peace and that care onto others.
anahitimisha kwa kusema, simama kwa ajili ya haki za binadamu.
Stand up for human rights.
Shukran sana Lea Mushi kwa kutufikishia ujumbe wa Roben X kwa lugha ya Kiswahili.
Na sasa ni mashinani, na leo fursa ni yake mtaalamu huru wa Umoja Mataifa kuhusu haki za watu wenye ualbino Muluka Ann Mit Dramondi akizungumzia haki za watu wenye ualbino na kauli mbiu ya mwaka huu.
This year's theme, Inclusion, builds on last year's theme of ensuring the inclusion of
Kauli mbiu ya mwaka huu, ujumuishaji ni nguvu, inahusiana na kauli mbiu ya mwaka jana ya kuhakikisha sauti za watu wenye ualbino zinajumuishwa katika sekta zote za maisha.
in all emphasizes the both within and outside.
Inasisitiza umuhimu wa ujumuishaji wa vikundi vya watu mbalimbali ndani na nje ya jamii ya wenye ualbino.
Today we recognize and celebrate the diversity
Leo, tunatambua na kusherehekea tofauti za watu wenye ualbino ndani ya harakati zetu, wakiwemo watoto, vijana, wazee pamoja na watu wenye ualbino wa jinsia zote, mwelekeo wa kijinsia, rangi na makabila mbalimbali, katika maamuzi yanayowahusu.
including children, youth, older persons, as well as persons with albinism of all gender identities, sexual orientation, racial or ethnic backgrounds. Statement is a clarion call to all stakeholders, be it states, the wider disability community, human rights groups, other civil society religious bodies, or community members, to stand up for the rights of persons with albinism, all gender identities, sexual orientation, racial or ethnic backgrounds.
Kauli hii ni wito wa wazi kwa wadau wote, ikiwa ni pamoja na serikali, jumuiya kubwa ya wenye walemavu, makundi ya haki za binadamu, asasi nyingine za kiraia, mashirika ya kidini au wanajamii, kutetea haki za watu wenye ualbino na kuhakikisha kwamba wanajumuishwa katika jamii katika maamuzi yanayowahusu.
This statement is a clarion call to all stakeholders, be it states, the wider disability community, human rights groups, other civil society organizations, religious bodies, or community members, to stand up for the rights of persons with albinism and ensure their inclusion in the decisions affecting them.
Ni lazima wawe na kiti mezani kwa ajili ya mipango inayoathiri maisha yao, hasa inapohusu haki yao ya kuishi maisha bora, afya, elimu na ajira.
They must have a seat at the table on the initiatives affecting their lives, particularly where it concerns their right to life, adequate standard of living, health, education, and employment.
Shukran sana Bi Muluka Ann kwa ujumbe wako. Na basi kufikia hapo nami sina la ziada. Tukutane tena Alhamisi kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.